ISHU ya MOJAY na GIGY Money imefika mbali zaidi na kila mtu anaizungumzia kwa engo yake. Ulimsikiliza Baba Levo, tulifanya naye interview, ukamsikiliza Mwijaku, lakini pia jana Esma Platnumz aliizungumzia na akasema kwa upande wake anaona haiko sawa mwanamke kwenda na mwanaume wake au mume wake kwa mama wa mtoto wa mume wake ili kumdhalilisha tu, ile ni fedhea. Akasema mengi sana. Sasa leo ni zamu ya Petit Man Wakuache. Huyu ni mzazi mwenza na Esma Platnumz, naye kwa upande wake ameguswa kivingine, na yeye anasema kwamba aliwahi kuwasiliana na MOJAY na akamwambia taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa. Ukiangalia experience anayo Petit Man, kwa sababu hata yeye alikuwa anasema kwamba mama mtoto wake anamkataza au anamzuia kumuona mtoto wake. Kwa hivyo huenda kuna taratibu nzuri alizifata na sasa hivi wako kwenye good times na mama wa mtoto wake. Kama tulivyoona Esma alituambia last time, alisema wakati anaenda kwenye sherehe ya Haji Manara kama sijakosea, ya 40 ya mtoto wa Haji Manara Galib, alisema kwamba kabla hajafika pale Petit Man alikuwa na Taraj Aj. Baby Aj alikuwa na baba yake wanapiga story na nini, anasema siwezi kuiua hiyo bond kwa sababu ni bondi kubwa ambayo ipo kati ya Taraj na baba yake ambaye ni Petit Man. Sasa Petit Man yeye anasema kwamba issue ya GIGY Money na MOJAY tayari alishawasiliana na MOJAY before hata itokee hivyo. Yani kwa muda kidogo alishamwambia taratibu za kufuata ili iwe sawa, wasigombane na mama wa mtoto wake. Lakini ndo hivyo, anasema hawezi kusema sana ila anawaombea. Lakini hiki ni kitu alichokiandika kwenye Insta story yake. Anasema mimi binafsi siwezi kusema kitu chochote kuhusu MOJAY na Gigy. Niliwasiliana na MOJAY hapo nyuma kidogo na nilimpa taratibu za kufuata ili mambo yawe sawa na hakuna kinachoshindikana. Sio kitu kizuri wazazi kugombana na kuzalilishana, sio picha nzuri, vitu vinabaki na watoto wanakuwa na, ukiangalia watoto wa sasa hivi wanakuwa na wanajua vitu vingi. Mie binafsi nawaombea wamalize tofauti zao bila ugomvi wala vitu. Mungu atawasimamia Gigy na MOJAY. Akaweka emoji fulani hivi ya kushukuru. Huyo ni Petit Man kama nilivyokuambia, hata naye mara ya kwanza alikuwa akigombana sana na mama wa mtoto wake kuhusu kumuona binti yake, na kama unakumbuka mara ya mwisho alisema alipeleka zawadi kwa ajili ya mtoto wake ambaye ni Taraj shuleni kwao, walizizuia getini, wakamwambia kwamba mama wa mtoto amesema hakuna kitu chochote ambacho mtoto atapata kutoka kwa mtu yoyote kama sio yeye, wala hakuna mtu yeyote atayemchukua mwanae kama sio yeye. Alisema kwamba ilimsikitisha kwa sababu alibaki anacheka kwa sababu hata ada ya shule au shule yenyewe alimtafutia yeye, lakini mwisho siku anaambiwa haruhusiwi kumuona. Hivyo ndo mambo yalivyokuwa anaenda. Na katika kuposti hii ya GIGY Money, mbele akatupostia video ya Taraj, kana kwamba anataka kutuambia kwamba yeye alisha solve mambo yake na sasa hivi yuko sawa kabisa na mama wa mtoto wake na ana spend time na binti yake. Kama unavyoona hapo, Aj alikuwa na baba yake Petit Man Wakuache ambaye sasa hivi tayari ashaoa na ana mtoto wa kiume. Okay, hiyo ni E-Trending ya Rick Media. Nafikiri issue ya GIGY Money na MOJAY sasa hivi inaendelea sawa kwa sababu Gigy aliingia live jana na akatuambia yuko salama salmini, anawashukuru wanawake wote, tuendelee kushikana mkono na vitu vingi. Kwa hivyo huenda wamefika pazuri na wameweza kuyamaliza mambo yao labda kwa uzuri, lakini hatuna taarifa nyingi sana. Tuna taarifa kutoka kwa GIGY Money, ila kwa upande wa MOJAY hajatupa taarifa sasa hivi. So yeah, iko hivyo. Na Petit Man anawaombea kama ambavyo sisi tunawaombea wamalize tofauti zao ili sasa Myra akija kukua awe na kumbukumbu nzuri ya wazazi wake, ajue kabisa kwamba walishindwana kwa upande wa mapenzi, lakini co-parenting inaenda vizuri na wamemlea vizuri, sio tena aone hasa mimi ni balaa, yani mimi ni balaa, wazazi wangu hawapatani, yote kwa sababu yangu. Sasa hiyo haitakiwi, inabidi Myra awe upande mzuri, lakini pia Gigy na MOJAY na wao pia wao upande mzuri, kwa maana ya kama wamekubali ku move on basi iwe ni move on forever, au vipi bana eh? Mimi naitwa Sarafina Jerry, hiyo ni E-Trending Rick Media, as I told you, and I'm done. Bye.